It starts with love, sacrifice, then betrayal. Then what follows? It's vengeance. This Jane story, who is going to tell us what happened in her marriage that got her end up as a street hooker. So for full details, I'm your host, Jael Msumba. Stay tuned. Hujambo Jane, uko aje?
Mko mjambo sana. Nashukuru Mungu kwa neema kabisa kabisa.
You fine? I'm so grateful for creating time for us.
Yeah.
Kindly introduce yourself, tupe majina yako, wewe ni nani, and then give us your journey.
Okay.
Yeah.
Kama vile nimeambiwa, I'm Jane Watere. Mi ni pastor sahi. Nimetoka pale Huruma, Kariobangi. Na mi ni mtoto wa tatu kuzaliwa kwa mamangu Naomi. Na namshukuru Mungu kwa mahali nimefika. Yeah.
Wengi wangependa kuelewa maisha ya Jane yamekuwa maisha kivipi, na ningependa tuanzie mwanzo kwa mwanzo, maisha yako yalianza kivipi? Umepitia katika hali gani ukafika kwa hali gani?
Yeah. Okay, huyu Jane unamuona, kitu ya kwanza kuzaliwa kama ameokoka. Alizaliwa mtaa wa Huruma, unaitwa Kariobangi. Yeah, na huyu Jane kama vile mzazi akitaka kulea mtoto wake, mamangu alitaka kunilea niwe mtoto mzuri, mtoto mtiifu, mtoto anatii mzazi. Na kuna word moja my mom alikuwa anatumia sana, sema ya kwamba ni msemo ya Kikuyu watu wanaipenda sana. Yaani Kiswahili sijui ndio ipiteje, asemanga akikataa mama yake ni kukufa anakufanga. Kara ganyi na niko kuaga kuaga. Hiyo inamaanisha ukikataa kutii mama yako dunia inakungojea ikuue ama utakufa kwa sababu ya tabia za kale. So huyu Jane aligrow akiwa Huruma. Huyu Jane hakusoma. I remember alikuwa nimepelekwa na shosho yangu ushago. Kukaa na shosho yangu kidogo juu ya kumsumbua, kila saa kumwambia, kila saa nimekosa kwenda shule, mara nimepigana, akasema, wewe utarudi kwa mama yako umenisumbua sana. And I remember my grandma alinitake huko Nairobi to my mom place. Na sasa nilikuwa darasa la 5. So wakati nilifika huko Nairobi, nakumbuka vizuri sana my mom aliambia nimekuletea mtoto wako kwa sababu kitu ya kwanza amenishinda. So mama akasema mzazi, mama ni mama, hata kama mtoto wake ni kichwa ngumu alisema, oh it's okay. Kama umemleta sina shida atakaa huku. So nikakaa Nairobi na mama yangu akaniambia, so because umekuja hautakaa kwa nyumba. Wacha kutafutie shule angalau uongezee elimu kidogo. And I remember nikaambia my mom, sawa nitarudi shule. Mamangu alinipeleka shule, but kitu ya kwanza si ukubali kuendelea na shule. I think sikuwa hata miezi 2. Na remember shule nilienda nikaanza tena kuchokoza na watoto wa shule, kuwapiga, kuwanyang'anya pencil, vitu zile tu vitu tu za watoto wakiwa wadogo. And I remember tena nikamwambia my mom, shule imenibo. Mama akaniambia tena unataka? I remember naambia my mom. So ile shule in and off ushaanza kufika 15 years. So ushakuwa mtu mkubwa. Unafaa kumaliza form 4, but ile miezi 2 umeenda tena ukienda shule za kitambo ulikuwa ukikuamkia una repeat. Si kama saa hii. Mtoto na tujue talent, hii CBC ilikuja, mtoto asomeshwe na masomo. Hiyo ya kitambo siku yetu tukisoma, ukikuamkia upende usipende unarudia.
Utarudia.
So ilikuwa hivyo. So vile nilikuja huku Nairobi nilikuwa 15 years, so nimepelekwa shule nimekataa. Nikamwambia mama, akamwambia, nipeleke college nitasoma. I remember my mama akanipeleka college ya kushona nguo. Tena college ya kushona nguo, my friends wangu wananiambia, wewe ushakuwa fala, ushakuwa mtu wa kushona nguo. Utakuwa fundi. Wakishonea watu viraka ile tu mtaa kukumoka. Sasa nikaona ni kama hii shule tena ya kushona nguo imenibo. Tena nikachana hiyo shule tena. So nikarudi mtaa. Vile nimerudi mtaa, kumbuka mtaa kuna company ambayo watoto wengine wasomangi kama mimi, watu wengine wanavuta glue, watu wengine wanavuta bangi, so nimeji join kwa ile group. And I remember time niliingia kwa hii group, wengine wasomangi shule walikataa, wengine ni washakuwa street children, washakuwa chokora. So nitafanya nini because nataka kurhyme kwa ile team.
Birds of same feather.
Nilijiingiza kwa hiyo team. Tukaanza kwenda tukiiba tu viatu wenyewe kwa barabara, kwa mlango. Mtu ameanika tu slippers ameosha, tunapita nao tu.
Mnapita naye.
Wengine alika jeans kazuri tu, yani tabia tu kwa kuiba vitu pole pole. Na remember hiyo siku katabia kashana tu kakigrow, umangaa uje inaendelea tu ikizidi. So huwezi anza leo ati leo kuiba ka askari, tuna tu ukigraduate.
Na huwezi amka kama uko na bunduki.
Mpaka inafika mahali mnaenda ku snatch, wamama wakipita mnawapiga lock, tutabia tu tudogo tudogo. And I remember siku moja tukasema, si leo tuendeni club, sisi sikia kuna club. Ilikuwanga Eastleigh. Katulia na hiyo club ya Eastleigh, hiyo siku kukakuwa maskari wa Pangani police station kwa kumepigwa ripoti kwao. Kuna watoto underage wanaingia kwenye club. And those police wakasema tutaenda msako leo. So hiyo ilikuwa siku yangu ya bahati mbaya.
Kwa mamangu ilikuwa bahati mzuri, lakini kwangu ilikuwa bahati mbaya. And I remember tukaingia club kitu around saa, walikuja ile time wanajua hakuna gari kwa barabara. So walikuja saa 8. Tuko kwa club tumeanza, watu wanakunywa chupa moja unalewa. Tuko kwa club tuna dance, tuna dance. Tulisikia kila mtu chini. I was like, kwani kunaendaje? Kwanza nilirudi sober. Kabla nikumbuke ni maaskari, my friend, nilistuka. Niko na kila mtu chini, kila mtu mahali yako lala chini. Tukalala chini. Maaskari kuja wakatushika, kila mtu akatushika. Sisi yao mpaka Pangani Police Station. Pangani Police Station mimi nalia nikiambia maaskari, nimetoka kununua mboga, ni mamangu alinituma mboga, naambia usijali tutakuonyesha mahali mboga zinanunuliwa. Nilala Pangani Police Station under age 16 years. Kesho yake asubuhi tuliamshwa 6. Tulikuwa kotini by saa 1 ikienda kufika. Tukapelekwa City Hall. Tukasomewa, tulikuwa timu ya madem 14. So nikaambia madem 7, nyinyi mkubali, 14 wakatae. Sasa waliletwa wakukubali wakaingia kotini. Wakiteremka waliteremka na madam. So hatukujua vile wamekubali wameambiwa aje. Na sisi wao walikataa, sisi tukakubali. Sisi tukafungwa 1 month na bond ya 3000 Each person.
Each.
Sasa wenye walifungwa 14 days remand, walikaa 14 days wakatoka wakaenda home. Remember niko prison, Lang'ata prison, sijasema jina yangu. Ajita Esther Mueni. So nilichange jina in case mamangu asikuja kunitafuta because mamangu alikuwa muhash. Mamangu alikupiga hata 3 hours. Kwa hivyo kuchako si ati si kuchapwa, nilipatiwa discipline vizuri sana na ile mzuri sana.
Ulipewa discipline yenye tosha.
So vile nilienda prison sikusema jina yangu. So nikajiita Mueni. Wakati waliachiliwa 14 days wakaenda huko wakasema, hata friend wetu so and so wako wapi? Wako Lang'ata ya prison. Mamangu ndiye akabuy sabuni, akabuy tissue, akakuja kuniona huko remand. So prison sasa mimi nimefungwa. And I remember kitu cha kwanza wakati mama alikuja kunitafuta, sikuwa nimesema jina yangu. So mamangu alikuja na picha Lang'ata. So si tulikuwa because kama uko mfungwa prison unaenda kufanya kazi department yenye kitengo kenye utawekwa katika idara ya serikali. So nilikuwa katakatia ng'ombe zile vitu chakula za ng'ombe. So tukiwa hapo kama tunakatakata hizo zinaitwa, sio zinaitangwa jina la Kiswahili hizo. Wakati tunakatakata hizo mavitu za ya hizo, tunakatakata hivi na panga, niko na picha inapita.
Napier grass.
Wakiuliza huyu ndio huyu, kuna picha ni yangu, nipiga magoti. Yaani prison ili uonekane uko na discipline ya prison, ukipatikana makosa unakaba, inaitwa kukaba. So nikakaba nikamwambia madam huyu ni mimi bla bla, nidanganya na jina zangu juu mamangu ni mkali, so naomba radhi. Nikamwambia ni sawa, hakunipiga huyo madam. So nikaitwa nizunguke kwa prison ndio tuongee na mamangu kwa kioo. Kitu ya kwanza wakati mama aliniona, hata ile hata mzazi hatukufurahi. Yaani kufurahi kwa sababu ameona mtoto. Kwanza alifurahi because mahali niko niko safe. Kitu ya pili aliniuliza madam mkubwa ako wapi? Sasa nikasema mamangu akaambia sasa afadhali mamangu amekuja kunitoa. Kuuliza madam mkubwa akaambiwa ulikuwa unatakaje utampelekea ripoti? Nilikuwa nataka mtoto wangu aongezewe kifungo. Jayo, ushaistuka. Bala madhako akutetea anasema kifungo iongezewe angalau. Mamangu akasema mimi siku hizi nalala natosheka na usingizi kwa sababu huyu kama hayuko niko na peace.
Kwa kama umebadilika.
Ilikuwa challenge. So nikaendelea hivyo prison. Mamangu akanidanganya nitakuja kukutoa. So kesho yake nikafua mablanketi zangu, nikafua kunguru, naambia watu mimi kesho naenda home. Mimi na prison kwa heri.
Tumeachana.
Kumbe nilimaliza mwezi mzima. Nikatoka home prison, nilikuwa nimebakishiwa kafea, nimebakishiwa kafea na my mom pale kwa gate, kachukua kafea kangu kwa welfare, nikaenda home. Kufika nyumbani na sasa najifanya mimi ni yule mtoto mzuri.
Umebadilika.
Hata mamangu akiniita naitika yes madam. Nimechange. Nilibadilika 2 weeks. Friends zangu tena ndio hawa. Kidogo kidogo ni kufurahia, ni kwenda rave, kwenda matanga, kwenda bash, kwenda wapi. Siku moja nikaenda bash. Nikakutana na mjamaa. And huyu mjamaa akanikatia. So ile kitambo ilikuwa ni kuandikia na tuleta kwa sababu hamuna simu. So akaniandikia kaleta, akapatiana nipatiwe saa kesho tupatane mahali fulani saa fulani na usichelewe gate kala fulani, mpaka amekuandikia mpaka ile gate because usipoteze network. So mjamaa wangu nikaenda tukameet. Imagine una date na mtu hata mjajuana hata mwezi, hata ile kwanza kudate, hamjadate vizuri, within 1 week umeolewa. Nikapata ball after we sleep with this guy.
Within that short period.
Hiyo siku nikapata mimba. So mimi sijui mimba inapatangwaje, sijaipata mimba. Sijui mtu ujuaje amepata mimba, zile mambo ni sickness na nini.
Amepata mimba.
So Mimi nasema tu nasikia kutapika, kuumwa na kichwa, sijui baridi, sijui joto, nameza mara moja, sijui Panadol. Mimi najua tu ni ugonjwa wa kawaida. Kumbe msichana wenyewe ako na mimba. Within 5 months, sijui 3 months, nasikia kitu kwa tumbo inacheza. I was like, nini hiyo kwa tumbo? Kama uko na mimba, eh? Mimba inakuangaje umebeba mtoto? So ningefanya, jamaa akaniambia wacha tu nikuoe for the sake of the child.
Hapo how old?
Sana niko 16, 17 sasa. Because nilienda prison nikiwa under age 16. So nimekuja 17 sana, nimeturn 17. So what am I going to do? Mimba nimebeba. Mtoto amezaliwa. By that time nikiwa na mimba, hazi yangu alikuwa mzuri, alikuwa ananiserve vizuri, tulikuwa tunakaa vizuri, mapenzi ilikuwa mingi, kenye nataka naletewa, mtoto anataka soda anabaiwa, mtoto anataka kila kitu nilikuwa nabaiwa na huyu jamaa. But acha nizae mtoto. Hiyo time hazi mwenye alikuwa amenibana alikuwa ameandikwa job na budake, alikuwa na hizi lori kubwa za mchanga. But after sasa tumekaa kwa marriage, ndio babake kauza lori, so lazima atafute job ili familia yake idumu kimaisha. So the guy akapata job kwa mathree Nissan za huko kwetu mtaani. Wakati guy alipata job kwa mathree alikuwa driver. Kumbe hii gari yake, the mama huyu mwenye boss alikuwa wakapata urafiki. So bwanangu akachukuliwa na sugar mami, wanaitanga tu, wakachukuliwa tu Ben 10. Sasa mimi najua tu bwanangu ameandikwa job, ananiambia job ilikuwa poa, tulikuwa mdosi na mdosi Nakuru, tulikuwa na mdosi, ananiambia wewe fanya job. Ah, buda, wewe chapa job. Little did I know, boss ni mama. Na huyu mama ashachukua hazi yangu. So ndio bwanangu akaanza kuhepanga wiki mbili, mwenye gari.
Mwenye gari sasa.
Wiki mbili, wiki tatu. Nikaanza kuambia mama, siku hizi bwanangu amechange, anamaliza wiki kama hajakuja home. My mom told me, ah, ndoa ni kuvumilia. So uliamua ndoa vumilia. Kitu ya kwanza huyu jamaa hata hajawahi nipiga kutoka tuishi na yeye hata siku moja. So mimi nilipigwa vita ya baridi, bwana anaenda anakuacha kwa boma. So nikaona nitakaje kwa hao na bwana ameenda. So nikarudi kwetu. Kurudi kwetu sikutaka kurudisha mamangu nini burden ya mtoto wangu. So nikaanza kuuliza mabeste, naweza pata wapi job? Nauliza kila mtu, anambia job nitakutafutia wewe. Unafanya nini? Mimi job yangu nitakutafutia. Nikatafuta within mademu watano, wa sita akaniambia nitakuonyesha mahali uenda job. So kama suspend kwangu jioni tuingie job. Niko na mtoto ananyonya. So nilihave kuacha mtoto. Huyu demu akaniambia do hivi, mimi naweza kwenda job mtoto wangu akiwa mdogo. So fanya hivi, patie mtoto Piriton alale. Nitafanya nataka job. So nikabuyia mtoto wangu Piriton, nikamwacha akakula, akameza na akalala. Tukaenda tao siku ya kwanza sikupata do. Kaenda tao siku ya pili sikupata do.
Kazi gani mlikuwa mnaendea sasa?
Sasa vile nilipeleka siku ya kwanza nikapata mademu, unafika kwa street unatoa nguo, unavaa mini skirt. Mara yangu ya kwanza niliona kama niko hell. Watu wamejipaka ma makeup, manywele zingine crazy na wamevaa mini. My friend. Siku yangu ya nne ndio nikapata clients. Kupata huyu jamaa tulienda straight mpaka kwa lodge. And the guy nikaanza kumpa story yangu, nini niko huku, niliachwa na bwana. Yaani niliishi hiyo story karibu miaka yangu yote. But wengi walikuwa wananihurumia. So huyo wa kwanza akanihurumia akanipatia 5K. Sasa nakumbuka pesa yangu nilishika ya kwanza mingi ilikuwa 20K. Kana nikabuy ka mattress, nikabuy ka stove, sufuria, ka blanketi nini, nikatafuta kanyumba ka 1500 nikarent, nikaingiza vitu zangu. So kumbe huyu mtoto wangu zamani nilikuwa nampatia dawa, ashakuwa addict wa dawa.
Mtoto wako sasa.
Ile plot nilihamia, mtoto wangu all of a sudden siku kadhaa kaanza kulia usiku mpaka maneighbor walali, na nimefunga kwangu na kifuli. So ni baba siku moja walitafuta mama yangu. Wakatafutilia mama ya msichana so and so, akapelekwa kwetu, kaambia, "Hey, madhe, msichana wako anachanga mtoto kwa nyumba amemfungia na analia sana. So tafadhali kuja uchukue ule mtoto." Nilipata mama yangu siku moja kitoka tao, amevunja kwangu na amechukua mtoto. Kaenda na yeye home. So nilikuwa zile za yani mwizi alikuja huko kaiba tu mtoto. Kaambia si mwizi, ni mama yako alichukua mtoto.
Mama yako.
Ah, kajua ameenda na mama yangu, wewe ndio kielanga tu na yeye because Ako safe hands.
Ako in safe hands.
Kama ni mama yake, ni mama yangu ni sawa. Maisha ikanibamba sasa. Sasa hapo ndio mamangu akaanza kujua nishakuwa maisha ya prostitute. And ili mamangu ajue tulipatana mabeste kwa street. Huyu akijua anaambia huyu akikuja kaambia sister yake, "Hebu guess what? Jana tulikuwa na Wateri ama tulikuwa na Jane." Sasa naye anaambia beste yake, naye beste yake anaambia beste yake. So ilisambaza hivyo. Ikafika to my mom. "Eh, msichana wako siku hizi amekuwa kahaba." Oh, mamangu alistuka kitu ya kwanza kwa sababu aje mtoto wangu kahaba. Hiyo ilipoza ilipigaga butwa. Lakini mamangu kitu alifanya, alikuwa mama ameokoka na anapenda Mungu. So akaanza kuambia watu, "Tafadhali muombe mtoto wangu sana. Mtoto wangu amebadilika. Nimesikia anafanya ukahaba." Lakini watu wa community wakiambia mama, anasema hapana, mtoto wangu ni mchungaji. So mimi niliingia kwa ile life. Kitu ya kwanza kumbuka, nilihurtiwa na mwanaume.
So nilikuwa nimejichukia sana. That's why muambia mtu, ukichukiwa usijichukie. Hata kama mwanaume amekuacha, tafuta mawaidha kwa watu wazee.
True.
Tafuta mawaidha kwa sheikh ama tafuta mawaidha kwa pastor ama kwa wale watu wamekomaa kimiaka. Mashauri yao haiwezi kukupotosha.
Kabisa.
Kwa sababu tunaambiwa kwamba hekima ni nywele nyeupe. Tafuta hekima kwa hao watu. So mimi maisha tu inaendelea tu kwa Koinange.
With that bitterness, vengeance.
Hiyo bitterness niko nayo. Bwana aliniacha nikaona sifai kuwa mwanamke wa kawaida. Kuna time ningeenda kwa Vector ama kwa hizo lodges za wanaume, navaa ile mask ya kukumbuka nilihurtiwa. Kuna mtu alicheza na uyouth wangu na akaniwacha. So ningebebea mjamaa kiatu, kubebea koti, hata nikubebea nguo zote. Takuacha hivyo lodging hauna nguo hata. Hiyo miaka 7 sijaingia church. But nikiwa mdogo kitu 3 months, 4 months, my mom alinichukua akanipeleka kwa church. That's why mwambia mtu ni vizuri mtoto wako mpeleke kwa church.
For dedication.
And then for dedication. Nakumbuka mwenye alinidedicate nikiwa mdogo ni Wairimu Nelson. Na akaambia my mom, this lady atakuwa mtumishi wa Mungu. So nikiwa mdogo. So nabii anaweza sema maneno na aondoke, but maneno yake itaanguka kwa mchanga, lazima itatimia.
Nakuja kutimia baadaye.
So nikaendelea tu na ile life, prostitution, kulewa, kufanya vituko, kwenda Mombasa. Miaka inasonga tu, mwaka moja, miaka 2,
Ulitoka tena Nairobi ukaelekea Mombasa.
miaka 3 nikaenda Mombasa, natoka Mombasa narudi Nairobi. Maisha inaendelea tu katika prostitution. Imagine nilikaa kwa hiyo maisha for 7 good years. Yeah.
Worst scenario ukiwa hapo yenye ishai kufanyikia?
Nilibebwa na mtu kwa street, kwa club, this big hotel. Tukaenda naye kwake. Hizi ma estate kubwa kubwa, tukafika. Wakati tulifika, akapanda huko juu kwa upstairs. Akaniambia, "Jane, if you want to have a drink, the beer is there, just take the beer and enjoy yourself." That is what I did. I take the beer and I started to drink. The guy go upstairs. Na akakaa for long without coming back. So nikamwambia, "Hey, my friend, umekaa sana, what are you doing?" Akaniambia, "I'm coming." So after alikuja, kumbe alikuwa anaongea na miungu. Akamwambia, "Nimewaletea sadaka, mnaitaka?" Wakasema, "Hiyo hatutaki." So muambia watu, hata shetani kuna watu walikataa. Mi pangu alinikataa. Huh? So akaniambia, "My gods, they refuse your akamwambia, "Your gods." So nikamwambia, "Excuse me, can you pay me? You have wasted my time. Mimi nimekula pesa hata either gods zimekataa ama zimekubali, you have to pay me. Why? You have wasted my time." So mwingine alishashikwa Central, nimeshikwa Kamkunji. Yeah, nimepitia hizo zote. Unashikwa, unapelekwa police station, unachukua ID za wenyewe. Ukiingia hizi hoteli kubwa unaingia na ID za wenyewe. Yaani ushakuwa criminal wewe. Unaona? So unakuta kwingine mtu unaenda na mtu kwa clients, maybe kwa hizo rooms, anakuambia tu hakutaki, anakufukuza. Mwingine anachukua nguo zako, unatembea ukiwa naked. Yaani ushakuta hiyo life si maisha ya kuenjoy. Mwambie mtu hata kama kuna mtu ako pale ananitazama, usifikirie kuanza hiyo life. Hiyo life si poa. Kwa sababu kitu ya kwanza, Word God atuambia our body is a temple of the Holy Spirit. Mwili wako ni hekalu. When you sell your body, you are selling the temple to the demons. So mimi nakumbuka maisha ikaendelea tu hivyo, kupigwa, kupigana, kuiba, kushikwa. Saa zingine umeshikwa, umepigwa na mwenye uliibia, umeiba kwa hii club. Ukienda ile club unakuta mwenye uliiba naye ako kwa hiyo club, unatandikwa. Unanyoroshwa vita mzuri. So unaenda home kwanza uko na mablack eye, uko na mafist. So kwanza ni upake madawa upone kidogo, umepigwa mangumi.
Ndio tena urudi.
So tena katoka ka home ka 2 months, unaambia mabeste ni aje, mimi nilipatana na ajali, so nitumia hata 200 za maziwa. So by the way, katika hiyo industry watu wako na love. Sasa ndio watu siku hizi kwa sijui kwa nini kwa majob watu wapendani. But in those industry tulipendana, my friend. Haungeshikwa tukose kukuchangia. Haungegonjeka tukose kutolea do. Ndio nashangaa siku hizi upendo ulienda wapi? Upendo wa watu wengi ulienda wapi? So mi maisha ikaendelea tu hivyo until ikafika miaka 7. Yeah.
Na niko na ufahamu kwamba hapo katikati pia ulikuja ukapata mwanamume wa pili, ilifanyika kivipi?
Okay, sasa ndio ilikuja ni turning point yangu. Niko club nimekaa. Kukaingia mjamaa alikuwa very smart. Akaniambia, "How are you, Jane?" Kitu ya kwanza kwa streets sijajiita Jane. Nikajiita na Cynthia. So ukitafuta Jane utatafuta Jane hautampata. And then I was like, "Who is this guy know my name?" Nikamwambia, "Hey, unajuaje jina yangu na hukusemangi jina yangu?" So nikastuka. Akaniambia, "Jane, nimetumwa kwako na God. God anakutaka, hata kukutumia. You know you are the hope of so many souls." So I was like, "How? Why this God never come earlier before ni mess na life yangu?" And I remember akaniambia, kabla niambia story, nikafikiria by then nilifikiria Jesus ni mwanaume ako 6'8", ako Norfolk, Unajua, sikujua Yesu is the son of God. Sababu mind yangu haikuwa depositiwa. Yaani ile chip ya uungu ndani yangu ilikuwa imeondoka, iko tu chip ile nataka do, nataka pesa. So ukipenda pesa, Biblia tuambia ya kwamba the money ndio the roots of all evils. Kwa hivyo ukiwa na pesa, ujua kuzibalance. Usifanye kaa ndiye Mungu. So my turning point, kumekuja mjamaa, nimemwambia kwanza nibuyie bia. Kanibuyia bia. Me until today, that guy either alikuwa malaika alitumwa na Mungu. Yesu utaniambia nikikuja mbinguni, I don't know. Time nimekunywa bia, nikiturn like this kuangalia the guy, the guy he disappear. Najaribu kuambia waiter, tulikuwa na mtu hapa ameenda wapi? Anambia you are mad. Hizo bangi mnatumianga huko za petroli, tafadhali niondolee. Okay, but the guy nikamwambia kama Yesu anataka niokoke, mwambie nataka ngiri so 100K. Wakati alidisappear within hata seconds, ni kama walipitana kwa gate, ukaingia mzungu. Sasa mzungu akaniambia nimekuja Kenya, ni first time yangu na nataka kujua huku club za huku. Nikamwambia I'll take you to the club but in one condition. Wasichana wa Nairobi ni waizi, so be very careful. Kama tutakaa na mimi ujue mimi ni mzuri, mimi si mwizi na siwezi kuiba. So me I'm a very good girl, so nitakuchungia pesa yako. So the guy tukakaa na yeye, kesho yake nilikuwa na 160,000. My friend, hata sikuokoka hiyo siku, wala sikuenda church.
Ulizipata vipi?
Nilisanya huu mjamaa, zingine nilimsanya, zingine nilimuibia na zingine akanipea.
Alikupea?
Kukusanya kesho kwenda kuchange kwa bureau ilikuwa 160,000 Kenya money, but zilikuwa in euro na sterling pounds. So mjamaa wangu sterling pounds and dollars. Mjamaa wangu si mzungu sasa, nimemwacha nimemwibia, atajua mali nimemwibia. Sijui hata kule kulia juu sijai muona. Kulikuwa mtu anakuja Kenya Nyayo Stadium anaitwa Glenn Washington. Watu walikuwa wanakuja kwenda kuona show yake Nyayo Stadium. Nikachukua watu kwa mtaa yetu, nikahire magari. Na kumbe kuna magari ziko zile hayo mtu kudrive, unalipa so mbili round. So nilichukua hizo gari zote kwa kiwanja. Kwa sababu hizi gari zote nimehire. Pesa ziko na haziishi. Tukachukuliwa na gari tukapita kubuy pombe kwa Afco, tukabuy six pack za kuingia Nyayo Stadium, kila mtu six pack, six pack, na ili bili yote ni yangu. After kuna ni kama dozi ishi, mimi huyo jioni Mombasa. Kakaa Mombasa. God started to speak to me. "Jane, I want to use you. Go back to Nairobi. Jane, I want to use you. You are the hope. Ukinikataa, I will kill you." Watu sema Mungu, God speak. Me I experience God speak to me. If you're going to rebel, I'm going to kill you. And I'll kill you with a shame. Ah, kajiuliza shame, shame. Shikafikiria sana, nikafikiria labda shame ni HIV, shame kugongwa, ai, gari si shame. Nikafikiria ama naweza fanya abortion nikufe. Sasa nikaanza kufikiria shame, what is shame?
Hiyo time sasa voice unasikia usiku ama mchana?
Usiku kama nimekaa na sijalala, nimekaa chini navuta bangi, nasikia God ananiongelesha. So nikatoka Mombasa nikakuja Nairobi. Nikiwa Coast nikatafuta nabii anaweza niombea niambie what is happening. Nikafikiria maybe nimeiba pesa za mchawi, maybe anatafuta ameniroga, mtoto wenyewe nimekuwa mwenda wazimu. Bora niokota makaratasi Mombasa nirudi Nairobi angalau nipeleke Mathare Hospital niangaliwe ama kwa maombi. That prophet of God South Coast alikuwa anaitwa Prophet Sala alinikataa. Ananiambia aenda sikizana na mwenye anakuongelesha. So nikakaa Nairobi, kufika Mtito wa Ndei sauti zikaisha, kafika Ambassador nikaingia kwa club fulani iko hapo. Another servant of God came. Kaniambia, "Hi Jane." Kaambia, "Hi. How did you know my name?" Nimetumwa kwako. Na nani? Na Yesu. Kaambia, "Hey, huyu Yesu ndiye ananitakia. Mimi sitaki Yesu. Mimi sitaki wokovu, nataka mimi kudunda. Huyu Yesu ananitakia nini? Si atafuta mambo mengine huku wazuri wazuri hata wajai kuwa prostitute. Mimi after megoja nimefanya prostitute nimechoka, ndiye anakuja. Si angekuja kitambo." So akaniambia utapokea mume lakini hauta enjoy marriage. Kadhani ni jokes. Niliingia kwa marriage. Kama after nimeingia kwa marriage, before niingia kwa marriage, nikaambia watu kwa mtaa nataka kwenda kuokoka. Believe me not, Rael, nilifuatwa na watu wa jail, nilifuatwa na watu 20. Watu walikuja church mzima wakajaa. Wakataka kujua huyu mwenye anaokoka, kwa nini imefanyika ndiye aokoke. Watu wakakuja waka witness, and after that nikapatia Christ life yangu. And I remember very well, watu walikuja ku witness. So after nimeokoka, watu wengine wakabaki, wengine hawako walikufa, may let them rest in peace. Sasa after hapo, journey imeanza hapo. Kuna mjamaa alikuwa anakuja nikiwa kwa street, he was a gangster, alikuwa ananikatia. Sikuwa nimekubali story yake. After nimeokoka nikakubali sasa story ya huyu jamaa. Remember the jamaa is a gangster. Kijiji mzima imejua nimeolewa na gangster. Maaskari wanajua huyu gangster. So imagine Na nimeokoka.
Na hiyo wakati umeokoka.
I think ni juzi juzi after the guy died ndio sipigangu tero na maaskari kwa bagi yangu. Ningekutana na maaskari lazima wanipige tero. Nimeenda Mombasa, nimebebea bunduki, hajali hata mimba yangu. Na siku moja nikataka kujua ili ugai nione kama ananipenda. Wakiwa harakati ya kuiba nilitoa bunduki na nikafinya trigger. Mjamaa wangu alihepa akaniacha kwa crowd. Hata ingekuwa mchana mimi ningepigwa na mob justice ni lakini kulikuwa usiku. Tuko Mombasa huko side za Mtwapa, sijui chochoro za huko. Na mjamaa amehepa ameniacha. So nikajua kumbe mjamaa hanipendi. Hapo nikamwambia mimi narudi Nairobi. Ndiye akakuja Nairobi hata kukaa, akashikwa, akapelekwa Kamiti prison. So mimi mjamaa wangu amekaa Kamiti. Sasa uone huyu ni hazi wa pili, si ule wa kwanza, nimeolewa na hazi mwingine.
Ule mmeachana.
Nikabeba mtoto, mjamaa akakaa Kamiti, nikalea mimba, nikatoka kwao, nikaenda kwa my mom. So nime have to vitu zangu nikienda kumarika nilipeananga vitu zangu kwa mabesti. Unataka kiti chukua, unataka chukua, because huyo hazi aliniambia utakuja kwangu na vitu zako. I'll buy for you another furnitures. So nikarudi kwa my mom. Nikabeba mimba 9 months nikazaa. Mjamaa kama mtoto ako 3 months, 2 months akaachiliwa. Akasema mimi sitamari wife mwingine because niko na wife, narudisha tu ile wife yangu. Tena akakuja kukaa tena akarudi prison in Australia. Akakaa akakuja. So akakuja hata tu kukaa sana. The guy was shot and dead. Na akakufa, alikuwa Muislamu na tukamzika Monday. Alikufa Sunday, tukamzika Monday. Sasa jail life inaanza hapo sasa. Jamaa amekufa, niko na watoto wawili, niko na watoto wawili na niko peke yangu.
Tena umebaki peke na una watoto wawili.
Ikafika mahali nikaona ni kama huyu God si real. How come? God nimereform, nimeacha hiyo life. Community ndio inanichukia, nilishaibisha mama yangu, tena nimeolewa, bwana amekufa. Nikaona ni kama God ameniletea shame kwa life yangu. Na nikakuwa mpaka na bitterness na God. Hapo ndo tulianza kuungana na Mungu. God ananiambia I'll kill you, najaribu ku go back kwa street, God ananispikia, najaribu ku compromise, God ananispikia, God ananiambia just go back to me. I still love you. I want to use you. And ikafika mahali nisha experience death. Nishapelekwa hosi, nikaadmitiwa Kiambu, nishapelekwa hosi ingine, nikaadmitiwa hosi ingine inaitwa Marura, na nikukataa kutumikia God. Naambia God, mimi sikutaki. Sikutaki God, just leave me. So far niko na ministry, watu wamereform, watu wameacha prostitution. Alafu sasa unakuta generation ya
So you went back, you did a Bible study?
after that ikaingia Bible school. Nikasoma diploma na nikamaliza, nikagraduate theology na nikagraduate after diploma.
Theology.
So after kumaliza diploma, but hata nikiwa shule nikisoma hii diploma nilikuwa tunaenda kwa slums kuangalia watu, jail, naomba watu manguo, naomba watu maunga, kwa sababu singetaka hawa madem wapitie life nilipitia.
And you give back to the community. Jane, because of time, I like you tell people, je, Jane ameoleka, alafu tukifunga kabisa utuambie labda kuna wale watu wangependa kukujua wanaweza kupata vipi? Kuna yule mtu angependa kuwa na mazungumzo na wewe, labda angependa partnership ya, tutuambie tunaweza kupata vipi, alafu funge kabisa upatie advice kwa wale watu ambao wako kwa hiyo industry, ungewaambia nini?
Okay, huyu Jane baadaye after kupitia hiyo ministry yote, Jane alipata mume na akaolewa.
Na sio kuolewa, akafanya harusi.
Na si kuolewa, nilikuwa by then niko kwa ndoa for 3 months. Naongea story ya May this year ndo nimefanya wedding. Wedding ilikuwa mzuri na naambianga mtu past yako haiwezi haribu destiny yako. I told my husband every, nikamwambia my husband, ukiniona kwa TV when I'm sharing my testimony, please, if you know you are going to be ashamed, I have to, lazima ni save hata kama ni soul moja.
True.
Even though hii dunia sitaishi, nitawahi kufa niondoke, but angalau niache tu mtu mmoja.
At least you could have done something.
At least mtu mmoja asemanga nilisikianga Jane nika change. Nilisikianga Jane niko na ile maisha alipitia, niko na kumbe hata yangu ni kidogo. Niko na mume na nimeolewa, mume wa kiume. Unajua vizuri kujitambulisha. Nimeolewa na mume wa kiume. Na anaitwa Apostle Joel, naheshimu bwanangu sana, ana support ministry yangu sana, na tuko pale Kariobangi roundabout. Church yetu inaitwa Remnant Elected by Grace. Na kama uko pale ungetaka kunitafuta maybe kwa simu yangu tuongee na wewe mambo, because kuna watu hawezi tokelezea vile nimetokelezea, but anaweza kuja kuongea na mimi. Namba yangu ni 0721 651 407. Nitarudia tena 0721 651 407, ama nitafute kwa Facebook, najiita Naomi Wateri. Niko pale, nipigie simu kwa heshima, tusaidiane, kwa sababu najua Jane wa kale hayuko. The Bible, it is written very well, old has gone and new has come. I'm new. Na niko hapa tusaidiane, tuongee na wewe tusaidiane. Then kitu kingine ya mwisho, ukiwa uko na manguo umeweka tu kwa nyumba, hazina kazi zinafanya, wacha kupatia maremare, wacha kutupa kwa dustbin. Niitie hizo nguo. Hata kama ziko wapi, siku hizi Transport imekuwa rahisi, unaweza tuma kwa parcel na zikuje. Kama uko na soo yako mbili, nibuyie unga nipeleke wale watoto. Kama uko karibu, come and visit us.
Thanks so much, Jane. Na nimeshukuru sana. I know your story is that of a change, a turning point, a real turning point in life. So najua wengi wataweza kuguzwa na kubadilika. Nimeshukuru sana. To my good viewers, I believe never allow your past overshadow your present. Till next time, I'm your host, Jal Msuma.